Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya draw kubwa ya kimataifa ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika makao makuu yaliyopo nchini Misri, basi ni draw kwa ajili ya kutafuta tiketi kwa timu za taifa kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2023. Ikumbukwe AFCON mwaka 2023 itakwenda kufanyikia katika nchi ya Ivory Coast. Kwa hiyo Tanzania almaarufu kwa Taifa Stars ni miongoni mwa timu ya taifa ambayo imeweza kupangwa katika draw hii. Tukienda kuanzia basi siku ya leo tutakwenda kukuchambulia zile timu tatu ambazo Tanzania wameweza kupangiwa. Kwa upande mwingine Tanzania wameweza kupangwa kundi la kifo. Tukisema kundi la kifo basi ni kundi ambalo lina timu nyingi za taifa nzuri. Tukienda kuanzia, Tanzania ameweza kupangwa katika kundi F na timu ya soka ya Algeria, Uganda na Niger. Sasa turudi kuja kuziangalia hizi timu za taifa zikoje. Tukienda kuanzia timu ya taifa ya Algeria ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri sana katika AFCON, na tunakumbuka Algeria ni miongoni mwa timu ya taifa iliyotoa ubingwa wa AFCON kwa msimu wa mwaka 2020. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Algeria ni miongoni mwa timu ambayo inafanya poa sana katika viwango vya FIFA. Algeria kwa upande mwingine wao wanakamata nafasi ya 43, huku katika bara la Africa Algeria katika viwango vya ubora basi wanakamata nafasi ya 7. Na kwa upande mwingine Algeria wanatoka ukanda wa UNAF, ambapo ukanda huu tunaojua ndipo timu za Kiarabu zinapotokea. Na mchezaji hatari wa kuchungwa katika timu ya taifa ya Algeria ni Riyad Mahrez anayechezea timu ya soka ya Manchester City iliyopo katika nchi ya England. Mpinzani wa pili ambaye Tanzania ameweza kupangiwa ni timu ya taifa ya Uganda. Uganda tunawajua ni miongoni mwa timu ambazo zinaunda ukanda huu wa Afrika Mashariki wakiwepo na Tanzania. Tukienda kuiangalia Uganda katika viwango vya FIFA, basi Uganda wanakamata nafasi ya 84 katika orodha ya timu za taifa bora duniani, huku katika bara la Afrika Uganda wanakamata nafasi ya 18. Tunakwambia tu Uganda ni miongoni mwa timu tishio sana na wachezaji ambao wanatishika katika timu ya taifa ya Uganda. Kuna mchezaji kama Khalid Aucho anayechezea Yanga Sports Club, kuna Tadeo Lwanga anayechezea Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tunaishuhudia timu ya taifa Uganda ni miongoni mwa timu ambayo itaenda kuipa upinzani mkubwa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa jina la Taifa Stars. Turudi katika timu ya taifa nyingine ambayo Tanzania wameweza kupangiwa ni timu ya taifa ya Niger. Niger ni mpinzani wa timu ya taifa ya Tanzania, ambapo hao wanatoka Afrika ya Magharibi ama WAF. Katika viwango vya FIFA basi Niger tunaona wapo katika nafasi ya 114, na katika bara hili la Afrika Niger wanakamata nafasi ya 27. Na mchezaji ambaye ni tishio katika kikosi cha timu ya taifa ya Niger ni Victorien Adebayo. Watu wengi tunamjua mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine alikiwasha katika klabu ya soka ya USGNGN katika mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Victorien Adebayo atakwenda kukutana na timu ya taifa ya Tanzania akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Niger. Turudi kwa Tanzania mwenyewe ambaye pia yupo katika hilo kundi F. Kwa upande mwingine Tanzania katika viwango vya FIFA wanakamata nafasi ya 132, huku Tanzania kwa upande mwingine katika bara hili la Afrika miongoni mwa timu zaidi ya 50, basi wao Tanzania wanakamata nafasi ya 38. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Tanzania ni miongoni mwa timu ambayo itakwenda kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi ya AFCON katika msimu wa mwaka 2023 ambapo mashindano hayo yatafanyika Ivory Coast. Tanzania kapangwa pamoja na Algeria, Uganda na Niger. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona mashindano haya hatua ya makundi yataanza Kutimua vumbi mwezi wa 5. Kwa hiyo ni muda wa kimataifa Tanzania kupanga mikakati kwa ajili ya kujihakikishia kwamba wanapata nafasi ya kwenda kushiriki AFCON mwaka 2023 katika nchi ya Ivory Coast. Nenda neno la comment katika kundi hili, unaziona timu zipi ambazo zitakwenda kufuzu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.